Ni AyoTV Entertainment na mimi naitwa Asteria Mvungi. Kutoka kwenye Hainaga Ushemeji amejizolea umaarufu na amepenya kweli. Kusema kweli, ameongeza nguvu kwenye mziki wa singeli. Zamani wasanii wa mziki wa singeli hawakuwa wengi, yani majina yalikuwa machache. Ukisema singeli unakuwa unamwongelea mtu fulani, watu wawili, sijui mmoja. Manfongo of course ni Manfongo. Ukisema Hainaga Ushemeji unajua kabisa Manfongo. Manfongo kuna kipindi alitoa nyimbo hapa baada ya Hainaga Ushemeji, lakini haikufanya poa. Wengine wanaweza kusema kwamba ilibuma. Sasa hivi amekuja na hit single inaitwa Safi Tu. Sasa nilipokuwa naongea naye kuhusu hiyo issue ya Safi Tu ambayo ni hit single yake mpya, nikamwambia Manfongo, kuna watu wanahitaji kujua vitu kutoka kwako kabla hatujaiongelea hiyo Safi Tu. Akasema nganga dada, yani haina noma. Sasa moja kati ya vitu ambavyo niliongea naye ni kuhusiana na issue za uhalifu ambazo alishawahi kuhusishwa nazo kipindi cha nyuma. Lakini pia watu wana switch kwenye game. Kuna watu wengi sasa hivi unaona kabisa hawakuwa wanafanya singeli lakini wanafanya singeli. Yeye ana mpango wa kutoka kwenye singeli kuimba mziki mwingine, na ni mambo mengi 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 mengine tumeongea. Msikilize kwenye super duper exclusive interview na AyoTV.
Nganga meteti kamba.
Okay.
Jina langu kabisa naitwa Amani Hamisi. Kwa nini nakuwa Manifongo? Yani Manifongo ni jina la Uswahilini. Unajua kitu siku zote kikikataa ndio kinakuwa kinakuwa. Kwa vijana aliniita mimi bwana Manifongo, nikamwambia bwana mimi sitaki jina hilo kwa sababu mimi mweusi sana. Naita wewe kama mnyama fungo inabidi tukuite Manifongo. Nikamwambia bwana mimi jina hilo silitaki bwana, mimi niiteni Amani. Sasa kama amezoea Manifongo Manifongo. Wakiniita nakasirika. Mwisho wa siku nikaona basi bwana nilizoea, na mimi nikaanza kujiita hivyo hivyo. Mimi mzaliwa wa Tandale, makazi Kijitonyama. Yaani nimezaliwa Tandale, makuzi nimeenda kukulia Kijitonyama. Kwetu sisi tulipozaliwa tulikuwa tupo 8, baba mmoja mama mmoja. Bahati mbaya wawili wamefariki, tumebakia 7. Nyumbani kabisa Tandale, ninapokaa Tabata. Elimu yangu ya darasa la 7 shule ya msingi Kijitonyama Kisiwani. Kwa sababu umziki walikuwa kuna watu wameanza kina Msagasumu. Afu na mimi nilipitia katika njia za UDJ yani. Tangia mimi nilipokuwa nipo shule ya msingi nilikuwa napenda sana muziki ya vigodoro. Nikisema vigodoro si unanielewa?
Yeah.
Vigodoro muziki wa Uswahilini nilikuwa napenda sana. Sasa nikienda shule nikirudi napitia muziki ya Uswahilini nikawa napiga kama DJ. Kwa hiyo nikawa nakamatia kina Msagasumu, akina Majidi Migoma, kina Dogoniga, watu tofauti tofauti. Mwisho wa siku sasa nikajaribu kama kuimba na kuchana hivi kwa sababu watu walikuwa wanaimba imba style ya kuimba. Nilipojaribu kuchana watu wakaniambia bwana Manifongo kama unaweza. Nikamwambia naweza vipi? Akaniambia bwana wewe unaweza. Wewe piga mziki kama vipi, unakopo DJ mwenyewe MC mwenyewe. Nikamwambia kitu kama hicho mimi siwezi kwa sababu zamani tulikuwa tuna loop. Kuna nyimbo za taarabu zile za kina Mzee Yusufu tunazirupu zile katika vinanda mule na kikikiki besi tuna loop, afu anakopo mwenzangu kule anaimba, mimi DJ nagongesha gongesha huko.
Kurupu ni fani.
Yaani kurupu kuitengeneza ile nani katika mambo ya ma DJ wanaelewa kurupu. Yaani unakopo unaidabo na unakamata ini ukija kupiga out unakopo umeidabo beat. Inakopo ipo pale pale, kwa hiyo haiendi mbele hairudi nyuma. Anakopo anaimba. Sasa mimi nikawa najaribu, nikaona ngoja nijaribu kama kuchana chana hivi. Kujaribu jaribu nikatoa nyimbo moja Simwamini Mwanga Mganga hadi zao Ndumba. Wakaniambia Manifongo mbona unaweza wewe unachana kabisa muziki huu unauweza. Nikamwambia muziki huu umeumbwa kwa ajili ya kuimba kama kina Msagasumu au wenzangu. Sasa mimi hadi nichane mtu hadi aje kunifikiria mimi naimba muziki gani kweli jamani, itawezekana? Watu wakasema wewe imba. Nikamwambia mbona mimi sauti ya kuimba sina, nimejaribu. Akasema sauti unaongelea nini? Na hiyo unajaribia nini? Hebu jaribu kuimba. Ndio nikatoa nyimbo kibao, tusema hazijakuwa hiti sana, hazijasumbua. Nikaja kubatika, nikaja kutoa Hauna. Hauna na tekenya tekenya kidogo zikasogea, lakini hazijasogea sana. Ikaja kueleweka mziki wangu naoimba rasmi kabisa mwaka jana nilipotoa Inaga Ushemeji. Ujue mtu anapokukodisha katika mziki wetu sisi wa Uswahilini, watu wengi sana wanategemea kuja kukukodisha katika mziki kwa sababu nisema ni kwa DJ wa Rusharo. Kwa Marusharo kama mtu anakopa na shughuli yake, sijui kitchen party, sijui nini, anakuwa anakuja kunikodisha mimi. Sasa mara nyingi sana inakuwa inatokeaga miziki ya Uswahilini ile. Miziki ya Uswahilini unakopo watu wanakuja kutukodisha, tunakopo tunaenda kupiga kama kempu au watu wameamua kufurahi hivi hivi, mtu kaamua kuoa, kuna usiku ule wa kukesha. Sasa ule usiku unakopo usiku wa kisingeli. Kwa sababu kuja kunikodisha mimi ananiuliza Manifongo utakuja na msanii gani?
Utakuja na Majidi Migoma, utakuja na Sholo Mwamba, utakuja na Msagasumu, utakuja na nani? Mimi nitakubaliana naye, nitaambia nitakuja naye Majidi Migoma, nitakuja na Sholo Mwamba. Lakini mwisho wa siku ule mwenzangu mimi nishaongea naye, afu pale nishati ya saini na kule ishaenda na tushamgea ule kule karatasi yake, na sisi tumebakia copy receipt. Kwa anajua kabisa tarehe fulani nishalipia mziki fulani unakuja kunipigia. Na nishaongea na Manifongo ataniletea msanii fulani. Kwa sasa mimi nitapoongea na msanii wangu nitapomgea hela, kesho kesho kutwa anakuja kufuatwa na msanii mwingine tena na mtu mwingine tena anamshawishi. Anambia bwana njoo huku mimi nitakugea hela. Kwani kule Manifongo apoongea na wale watu wake analipwa bei gani, wewe anakugea bei gani? Au Manifongo kasema mimi atanigea labda kama 50,000, atanigea 100,000. Ah, mimi nitakugea 150,000, twenzetu utakunywa, utalewa, utalala vizuri nini. Ah, mwisho wa siku yeye msanii wangu ananigeuka. Anaondoka na mimi nishaandika kule katika risiti za watu. Sasa nikawa najaribu kuimba hivyo hivyo, mwisho wa siku ndo nikaja kutoka. Nilikuwa sina biashara kwa sababu mimi nilikuwa, yani mziki nilikabidhiwa. Mziki ulikuwa kwangu kabisa, unaitwa Konala Music Sound. Yani nikabidhiwa, nikamwambia Manifongo, mziki wako utachokipata utatugea na mwenyewe utaendesha maisha yako.
Yaani kukabidhiwa muziki vipi?
Yani nimegewa mziki, nimeachiwa, nilikuwa mziki wa mtu, sema yeye kaniachia mimi kwa sababu mimi watu wengi wanakuja kukodisha mziki kwa kupitia mimi, sio yeye. Mimi ndo mwenye jina katika mziki. Kwa watu wananikodisha mimi, kwa akaniachia moja kwa moja. Ndio hivyo nikawa na umiliki. Saa nyingine naweza nisiende kupiga mimi, nikachukua ma DJ wengine nikawakodisha mziki wakaenda kupiga. Ujue siku zote kitu kinachokuja kwa kasi kinakuwa kinaonekana uni. Na siku zote utakapomuona kijana yote yule, yani ukikutana na kijana yote utakayemwangalia utasema huyu muuni. Sababu siku zote damu changa zinaonekana uni. Na singeli mziki wa damu changa, na damu changa ndo amependa. Sasa akipenda mwisho wa siku utaonekana uni, kwa sababu hata singeli kipigwa hata mwenyewe huwezi kukaa, lazima utikise hata kichwa. Kwa ule mzuka unapanda, mwisho wa siku unaonekana uni. Lakini mziki wetu sio uni, kwa sababu ukisikiliza mziki wa kisingeli na ukisikiliza miziki ya asili yote hapa Tanzania, tafuta nyimbo yote ambayo unajua asili ya Waluguru, Wazaramo, Wazigua, tafuta. Afu weka na mziki wa kisingeli utaona kabisa ni twini zake na miziki ya kinyumbani inafanana kabisa. Mziki huu baada ya kugewa, yani nikaachana na mziki sasa mwisho wa siku baada ya kuanza kuimba na mimi nikaanza kula madodo yangu ya juu kwa juu.
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
Hiyo ilikuwa kama 2010, 2010, 2008 nimemaliza darasa 7, 2009 nikakabidhiwa mziki, 2010 nikawa DJ. Yaani tangia 2009 DJ hadi 2010 na ngapi, 14. 14 ndo nika rasmi kuimba, 2015 ndo nikatoa nani Hauna na Tekenya Tekenya. 2016 nikatoa Inaga Ushemeji pamoja na Kibaka.
Ulipoanza kusikika sasa ni ile Manifongo Manifongo, response ilikuwa vipi?
Kwa sababu mi mazingira yangu nilipomaliza darasa la 7 tu nikapakimbia nyumbani. Nikopo sio mtu wa kukaa nyumbani, nikopo mtu wa kukaa kama maskani maskani. Nilipopakimbia nyumbani kwa babangu alikuwa anasikia tu sifa zangu. Mwanao bwana amekopo mtu sio kawaida. Akitembea na watu 500 600 nyuma huko anatembea kama panya road, kwa sababu muziki wetu ulikuwa unapendwa sana. Nikimaliza kuimba hapa nikaenda kule watu wanahama wengi. Sasa mwisho wa siku nikaonekana kama anatembea na panya road. Baba akanisema, akaniambia vipi mwanangu mbona hivyo? Nikamwambia baba muziki, hawa fans wamenipenda, sasa mimi siwezi kuwakataa. Akamwambia mtu rudi, kama umetoka kuimba huko na mtu umemwambia naenda kuimba upande wa pili na anakuja. Kwa hiyo sio mimi, wao wenyewe ndo ana nani. Akasema basi sawa, angalia unavyoimba na muziki wako, ujibrand vizuri, ujue uweze kufika mbali. Kama umeamua kuwa msanii basi we angalia tu mambo yako ya usanii, usiangalie mambo mengine. Ndo hapo nilipopata usia baba, nikaachana na mambo ya uniuni, kutembea tembea na makundi makundi, sasa hivi natembea mwenyewe. Hata maisha, kwa sababu zamani nilikuwa ni mtu wa kushinda sana maskani maskani vile, lakini mwisho wa siku baada ya kutoa Inaga Ushemeji nikabadilika, maana nikakutana na watu tofauti tofauti, sababu mazingira yanayotoka Uswahilini huu ni mwingi sana. Kwa hiyo akanielekeza, akaniambia Manifongo, inatakiwa uishi hivi, ujibrand hivi na masuala mengine tofauti tofauti unakuwa unaachana nayo, na kutembea na watu zaidi ya watatu wanne unakuwa sio vizuri, kwa sababu inajenga picha mbaya. Unaweza ukapita hivi ukachukulia mimi ndugu zangu nimekuwa nao mtaani, wasinione kama nalinga, tukatoka wote tukatembea wote, lakini wakamtamani mtu akamchukulia hata simu. Hasa akimchukulia simu pale wamempola, wao watasema nani? Watasema Manifongo na wanawe, kwa sababu haonekani aloiba, haonekana Manifongo. Kwa mwisho wa siku nikaona sawa, ushauri wenu nitaufanyia kazi. Kwanza mimi sina kiki. Mimi sitegemei kiki. Na hata kama ngoma yangu hii nimetoa hii mwenyewe simuona dadangu, hakuna kiki yote, wewe Manifongo hivi na hivi, hakuna kiki. Na ngoma inaenda.
Kwa sababu nilivyotoka India tu New Delhi mwaka jana ndo nilivyorudi nikasema nilienda kupiga show na Shilole. Nilivyotoka New Delhi, nilivyofika huku tulipiga show sehemu mbili, Bangalore na New Delhi. Nilivyofika huku nikasema hela yangu nilopata sitaki kulaza damu. Nikaenda studio ndo nikatoa hii hapa audio na nimetoa hela video. Wiki hapa inaitambulisha video. Mpango upo lakini sio kwa sasa hivi kwanza, kwa sababu tuko pola kwanza, tupo katika wakati mgumu sana. Madi kusogeza mziki wetu wa Kisingeli mbali, kwa sababu ulikuwa unaonekana mziki wa kiuni, lakini kwamba tushautengeneza na mziki washauelewa Tanzania, na kuna haki ya kupeleka kimataifa zaidi, lakini inabidi kwanza elimu kidogo kwamba tulipofikia sio padogo, na inabidi mziki wetu tuutangaze. Kama tunaenda huko international tunaenda kuimba na tunarudi, kwa inabidi hata ngoma zetu zifike zaidi. Kwa hiyo inabidi tupambane. Kwa hiyo ni vitu vidogo na kazi ndogo sana kuifanyia. Lugha sio tatizo, kwa sababu kama yani sasa tunaweza nikasema kitu kimoja, kama nilishia darasa 7 nikashindwa kuendelea mbele, basi katika mziki wangu napo nahitaji pia kujiendeleza kisomo. Lakini kwa hatua nilofikia kwa sasa hivi nahitaji nitaendeleza kisomo changu zaidi, mradi mziki wangu uweze kufika mbali yani. So tena turudi hisabati English nini, tunakuja katika English course tena hisabati tunachia kina Mangi wenyewe. Audio yangu mpya inaitwa Safi tu. Nimefanya kwa Yogo Beat katika mikono miwili, ambao kuna mkono wa Bigwai, kuna mkono wa Yogo Beat. Ambaye Bigwai ni director yangu, namtegemea sana tangia nipo kwa Mesen Selector. Kwa hiyo Bigwai akasema Manfongo wewe damu yangu, mimi siwezi nikakuacha wewe, sitaki mtu mwingine yote akusimamie. Ndio maana namtegemea sana katika kazi zangu. Ananiambia sauti yako Manfongo sijaelewa, nenda kalale njoo kesho. Na kweli anaweza akanifukuza studio nikaondoka, namheshimu sana. Sholo Mwamba yeye ana fansi wake na mimi na fansi wangu. Umeona? Na kuna matatizo yaliyotokea ndo yale ya kwa kina Mama Wema yale. Kwa hiyo tukaachana nayo, tukaanza kupambana sisi kama sisi. Kwa hiyo yeye Sholo anafanya kazi zake na mimi nafanya kazi zangu. Tukikutana tunasalimiana, siku zinakwenda. So mfalme wa Singeli, mfalme wa Singeli hadi sasa hivi Manfongo Msagasumu ana tuzo gani? Ana tuzo. Yeah, waliniita wakanisema, wakasema wewe ni kijana mdogo kwa sasa hivi ndo unakuja katika muziki huu na ngoma yako hii umeitoa ina maneno makali, sema tu tuweza kukufungia, ila tunakusii kwa ngoma inayokuja isiwe tena na maneno kama haya. Hata kama unaweka maneno kama haya basi ujitahidi kuweka mafumbo. Na mimi nikakiri kosa pale, tukamaliza. Mimi mziki aina nyingine yote ule ukinishirikisha, akija hapa msanii wote anaoimba vovote vile, nina uwezo wa kupita. Lakini ukija kunirudisha katika mziki ninaoimba, nabaki pale pale mziki wangu wa asili Kisingeli. Ya, ila kama mtu yote akitaka kunigia kolabo, kama anaimba style yote ile, vovote vile napita. Kama kuiba huko, yani kwa sababu mimi mtoto wa Uswahilini, kuiba matukio mengi sana nishapitia. Kuiba ndio maana nikaongea kitu kimoja mara kwanza, nikasema ukapita na ndugu zako watatu wanne, akaiba fulani, ukaonekana asionekane yule, akaonekana Manfongo. Kwamba ni matukio, kwamba ni zamani sana. Maana zamani hata vituo vyenyewe vilikopo havipo vingi vingi. Na kipindi hicho nilikopo nipo na wadogo zangu wengi sana, ambapo hadi ikawa jina likawa kubwa linaitwa Libya Kitengo. Kwa sababu mimi nikopo nikitembea na nikopo nina tagi so chini ya watu 20 30 nyuma. Na wote wanakopo hawaelewi. Yaani sio mtu wa kuelewa hata mmoja, au akili yao au kazi yao kuiba. Sababu watu wa Uswahilini hakuna kazi nyingi sana. Kwa kama kuiba nikopo natoka kama na wenzangu kama watatu hivi. Kwa siku naambia wewe mzee baba, tunatoka leo tunaparasa mtaa mzima, tukianza kuzunguka hapa hadi kule, tukirudi tukopo tuna simu kama 8 au 9 hivi. Tukiamua kuuza tunapata kama unaweza ukapata hata 250,000. Sasa mwisho wa siku mnaweza mkawa watu mpo kama 10 au mpo watu kama 7 au 5, mmepata simu 7, mmeenda kuuza, hamtopata zaidi kama 30,000 30 hivi, 40,000. Umeona? Ukija kutamaki kwa katika mtaa wenu mlivyozunguka, mshajaribia jina. Kwa ina maana unajaribia jina kwa 30,000 40,000. Kwa mwisho wa siku nilipokuja kugunduka, nikaanza kufanya mziki wangu, nikawa najibrand vizuri hadi katika hatua nilofikia sasa hivi. Mimi wizi wangu nilikuwa nachukua direct tu, nikikwambia acha nachukua naondoka. Yaani sipati tabu. Au ukiwa mbishi lazima la kwanza imadi nikulegeze.
La kwanza nikopo na kupiga makali na kukata kabisa hadi uone damu. Ukiona damu ukishika unajua kipagawa. La pili sasa nakupiga bapa. Nikikupiga bapa unaona kama nakupiga makali kila mara nakufa toa nakupiga tena bapa. Kwa hiyo la kwanza kali, inayofuata yote mabapa. Imradi kukutia uoga unigee mali. Nishaenda sana vituoni, mara mwisho hadi naenda kurekodi Hainaga Ushemeji nimetoka kituoni Magomeni. Natoka kituoni ndo naenda kurekodi Hainaga Ushemeji. Baada hapo ndo nikakutana na watu kibao wakanisihi, kwani vipi, mbona una jina kubwa? Kwa nini usijitengeneze na mziki wako mnaofanya unakopoa kiuni sana, kwa sababu unakopoa sio mziki official. Unakopo tuna rekodi tu hivi katika vibanda vya library, lakini raia anatuelewa ulikopo mziki upigwe redioni. Wakasema basi kama vipi jitengeneze vizuri, nenda katika studio kubwa, fanya hivi hivi na hivi. Nilipopata ushauri hadi kuja kutoa Hainaga Ushemeji.
Alright, kwa story mob na kali kama hizi basi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ambayo si nyingine bali ni Millard Ayo. Instagram, Facebook, Twitter na Periscope ni jina hilo hilo moja la Millard Ayo. Lakini pia unaweza kuinstall application ya Millard Ayo kwenye Android na iOS. Feel free kupita millardayo.com kwa story kama hizi na kwa urefu zaidi. Mimi naitwa Asteria Mvungi. Asante.